Karibu Radosports TV. Please subscribe.
Kikosi cha Simba kinachoongozwa na kocha Pablo kutokea nchini Hispania umemaliza mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Bunju Arena ambao upo kule maeneo ya Bunju, ambao kila siku Simba wameweza kutumia kama uwanja wao wa mazoezi. Klabu ya Simba au wachezaji wa Simba wameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kujiandaa na mechi dhidi ya mtani wao au dhidi ya mahasimu wao, nikizungumzia klabu ya Yanga ambayo mechi inakuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ile ya kesho. Klabu ya Simba imeweza kujiandaa vizuri kuweza kushindana na klabu ya Yanga ambao wanaongoza katika ligi pale juu, lakini vile vile wanaenda kushindana na klabu ambayo haijapoteza mechi hata moja. Ina maana ni klabu ambayo inahitaji kuweza kucompete au kushindana na klabu hiyo ambayo haijaweza kupoteza mechi hata moja. Na kama unafahamu, basi klabu ya Simba iko katika nafasi ya pili nyuma ya Yanga ambao wameshika usukani, na watu wengi wana matarajia kuona kwamba Yanga inachukua kombe msimu huu, lakini katika mpira lolote linaweza kupatikana. Klabu ya Simba imemaliza mazoezi yake katika uwanja wa Bunju, huku tukiona kocha akiwa anatumia sana wachezaji kama Bernard Morrison pamoja na Chama ambao waliweza kukosekana katika mechi kadhaa zilizopita. Tumeona kocha Pablo akiweza kuwatumia wachezaji hao kwa sababu mechi hii inahitaji watu ambao wenye akili na watu ambao wako shapu zaidi, na ni watu ambao wanaweza kufanya maajabu katika dakika yoyote. Ndio maana kocha Pablo ameweza kutumikia kuona anatumia wachezaji wake wote wazuri, tukizungumzia Chama, Morrison pamoja na wengine kama Mugalu ambao wamekuwa wakitumika katika kikosi hicho. Klabu ya Simba imeweza kufanya mazoezi kwa kutumia mifumo mbalimbali ambayo wamekuwa wakitumia mara kwa mara, lakini Pablo ameonekana akitumia sana, sana mfumo wa 4-3-3. Hata kwenye mazoezi ya leo ameweza kutumia mfumo huo, na kiukweli amekuwa kiwini kutumia mfumo huo wa 4-3-3. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba ina majeruhi mmoja tu ambaye ni Hassan Dilunga HD, ambaye kwa kipindi kirefu hakuweza kuonekana na hivi sasa yupo South Africa kwa sababu ya upasuaji, lakini ukiachana huyo hakuna majeruhi yoyote, na yeye ameweza kujinadi kabisa kwamba wachezaji wote wako fiti na hakuna majeruhi hata mmoja. Klabu ya Simba inahitaji kwenda kushinda na wala sio vinginevyo. Ndio maana tumeona mazoezi makali na wamekuwa wakikesha usiku na mchana kuweza kufanya mazoezi ili kuja kushindana na klabu ya Yanga ambayo ipo kileleni katika msimamo wa ligi kuu.